Bwana, hapa niko na mzee wa mashairi. Nadhani leo atakuwa na kitu kikubwa sana na ambacho alikiandaa kwa muda mrefu. Siku nakutana naye mara ya mwisho kwenye mchezo wa Marumo, aliniambia na kitu. Bwana, leo historia imekwenda kuandikwa kwa mara nyingine. Kitu gani kipya sana? Hem, tupe ndugu yangu.
Hakuna kitu kipya zaidi ya ubingwa. Labda niseme tu, na munune mupasuke, ubingwa tushachukua. Muzire mukasirike, wananchi tunajivimbia. Maki hapo Yanga tucheke. Kuna mtu anaumia? Kuna mtu anaumia? Kama wewe mwananchi basi sema Yanga bingwa. Makombe 29 Yanga tumeachukua. Ligi tunaitikisa, hakuna wa kutusumbua. Sindo Yanga Africa Giant wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Yanga, makombe yaendelee.
Bwana, hicho kitu kipya kabisa.
Kabisa.
Kwanza niliona umekaa kuna mida fulani kama kalilengeta hivi, kama walitaka kukuchanganya mahesabu vijana wa Dodoma.
Sana sana, yani walitaka kunichanganya hesabu, lakini mimi naamini kwenye uwezo wa Profesa El Nabi. Naamini kwenye uwezo wa Profesa El Nabi. Kweli substitution alizozifanya zimeenda kutoa matokeo na amefanya jambo zuri, sababu zimelipa. Umeona, ni yule kila siku nasema kocha letu la dunia mifumo anaijua ni Profesa El Nabi.
Bwana.
Kazi umeiona aliyoifanya.
Bwana, ndugu yangu, kisingefanyika hichi bila wachezaji kuwa na moyo mzuri. Pengine unatoa pongezi gani kwa wachezaji pamoja na benchi fundi na uongozi wa Young Africans?
Mimi niwapongeze tu, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa mpaka tumechukua makombe. Hii Yanga ya makombe, labda tuseme tu, Yanga tunachukua makombe, wenzetu wanachukua lawama. Pilala sembe sembe twawaonea huruma. Makolo lazima wakonde, wataumwa homa mwaka huu.
Eh?
Nakwambia wataumwa homa.
Kwa uhakika upi ndugu yangu?
Au mwaka raha sana. Sisi tuliwaambia bwana, angaikeni mapinduzi. Makombe makubwa mwacheni Yanga, nyinyi hangaikeni mapinduzi. Wakacheza utani utani, Singida akachukua kombe. Si alichukua Singida kombe la mapinduzi? Kachukua Big Star.
Bwana, wachezaji wa
Sasa hivi hawana chochote, wanalaba watumia umeme vibaya tu sasa hivi. Kwa sababu Azam sijui ilikuwaje. Nasikia Azam wapigishi fine wale. Waongee na TFF wapigishwe fine. Sio kucheza mpira usiku kuharibu taa.
Eh?
Bora ongeza hata saa 7 za mchana wanagombania nini? Ya umeme. Ya umeme. Alafu eti wanashinda kabisa, wanashangilia eti. Unajua wanachekesha. Wachukue makombe ya Ufresh wakagawane.
Bwana, timu inaenda kwa Madiba. Na yeye twenzetu kwa Madiba moja kwa moja.
Kabisa, tuanze tu kwa Madiba.
Naenda.
Inshallah.
Kuelekea kwa Madiba, hamasa gani unawapa wachezaji?
Wachezaji wakapambane kama walivyopambana hapa. Yaani hata kama wakitanguliwa magoli wajue da kuna kitu wananchi, kama uliona wananchi tumetulia. Yaani kwamba ile ukimya unadhihirisha kwamba nyinyi fanyeni kitu. Wananchi fanyeni kitu, yaani wachezaji fanyeni kitu, wananchi tumetulia tunawasubiri nyinyi. Mimi kweli vibe lilikata hadi mashairi washa evaporate tayari. Lakini ile chuma imerudi, sharudi tayari.
Kwamba kisu cha Profesa Nabi.
Kabisa. Kile kichwa bwana kitengwe.
Eh?
Kile oh, sijui hamna mtu yule, sijui na amefukuzwa tuko, sijui alifukuzwa. Sawa, sisi tumemchukua tuacheni kocha yetu. Wow, Profesa Nabi kafukuza makocha kibao Simba. Wengi. Wingi unaanza na wawili. Nabi kafukuza makocha wengi Simba. Yanga alikuwa na uvumilivu. Nabi kaja hajachukua kombe, unakumbuka? Hajachukua kombe. Profesa Nabi amekuja, kavumilia msimu kaukosa. Kaandaa timu yake mbam kalibeba. Mbam kalibeba. Mawili ya, tunasubiri la tatu, la nne, la tano na finali katufikisha. Yaani mimi tayari tushafika hivyo. Yaani yule kwa Madiba afanye fanyaje Marumo. Yaani lazima tucheze pira mapiano. Tum tum tum.
Bwana, ndugu yangu huyo amesema lazima wacheze pila ama piano, na umesikia mashairi ambayo kayatoa hapa. Ni timu tu ambayo inampa furaha ni Young Africans na sio timu nyingine. Mtazamaji wa Super TV, hii ni Super TV, tumekusogezea anga yako makombe ubingwa 29. Kama sijakosea ndio hiyo. Kwa hiyo kabati bado iko nyeupe, kuna vitu vinatakiwa viingie hapa.
Kabisa.
Hebu ingiza vitu kwa mashairi hapa.
Makombe tunaita, tunataka kombe la Kafu, tunataka kombe la Azam Sports Federation, tunataka kombe la NBC tayari, NBC tayari. Tunataka la Kafu.
Au umesahau tu sasa hivi kama tayari, kumbe shughuli ishaisha kitambo.
Furaha kaka, wewe hata sauti ime decrease kidogo.
Eh?
Kwa furaha, si hii furaha ya wananchi kuchukua makombe yote. Kwa hiyo mimi niupongeze tu uongozi kwa kazi walioifanya, wachezaji kujituma na mashabiki kusupport timu mpaka sasa kufikia alhamdulillah. Ubingwa mara 29, safi kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Super TV, na huyo ni mzee wa mashairi amezungumza kile ambacho amekizungumza. Super TV tunaisogezea anga.